Miili ya watu 11 waliofariki katika ajali ya barabarani iliyotokea majira ya usiku wilayani Kongwa mkoani Dodoma imewasili katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, huku miili miwili ikiwa imetambuliwa na ndugu na mmoja kusafirishwa kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kutoka Morogoro, mwanahabari wetu Sifuni Mshana anayo taarifa zaidi.
Mtazamaji wa ITV, hapa ni katika chumba cha kuhifadhia maiti mkoa wa Morogoro. Huyu hapa ni mganga mfawidhi, anatueleza namna walivyopokea miili hii ambayo imetokana na ajali ya barabarani.
11. Miongoni mwao wanawake ni watatu, 7 ni wanaume, ambao mmoja wapo ni mtoto anakadiriwa kuwa na miaka 4 hadi 5, jinsia ya kike. Hadi sasa hatujapokea majeruhi aina yoyote. Baada ya kuongea na kaimu mganga kuongea na mganga mkuu wa wilaya wa Gairo, ripoti tuliyopata ni kwamba baadhi ya majeruhi wameelekea Dodoma, wamepelekwa Dodoma, lakini kwa hospitali ya mkoa hatujapata mpaka sasa.
Kwa upande wa ndugu wa marehemu aliyetambuliwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi, wameeleza namna walivyopata taarifa za kutokea kwa ajali hiyo, huku baadhi ya wakazi wa mji wa Morogoro wakitoa maoni yao juu ya magari yanayofanya safari zake majira ya usiku.
Taarifa mimi nimezipokea saa 12 asubuhi. Nimepigiwa simu na mpwa wangu ambaye yuko Dar, yuko jirani na marehemu, ndio alionipigia simu. Sasa huku walimfuata mtuhumiwa, sasa sielewi walimfuata sehemu gani, lakini walipanda basi ile ya wanaita Faisal, ndio basi waliopanda. Kwa maelezo ya askari hapa, walikuwa askari kama wawili na wote wamefariki.
Uzembe wa madereva ambao kwa sababu ni usiku, wanaona kwamba vyombo vya usalama pia na vyenyewe vilikuwa vimelala, kwa hiyo wanaamua waendeshe kwa spidi kubwa kwa ajili ya kuokoa ule muda ambao walikuwa wanafidia maeneo ya ule muda wa mchana.
Watu wamepoteza maisha na majeruhi mletwa hapa. Kwa mawazo yangu mimi naishauri serikali kwamba irudishe ile awamu ya nyuma kwamba magari ya kutotembea usiku. Hii nadhani itasaidia pia kupunguza ajali za barabarani za kutembea usiku.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.